Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo tunasoma aya ya 59 mpaka aya ya 63 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuelezea watu wema na hali zao akataja sifa zao ili tuzijue na sisi tujipambe na kujivika kwa sifa hizo. Anaelezea juu ya makundi yaliyofuata baada ya hao. Nasema Mwenyezi Mungu baada ya bismillahir rahmanir rahim, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Nasema kisha baada ya watu hawa wema likafuata kundi la watu waovu. Baada ya watu wema, manabii, mitume, wafuasi wao waliosimama kutekeleza yale yanayopenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, wakaacha yale yote yasiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, likaja kundi ambalo kundi hilo likaacha sala, na walipoacha sala kama haitoshi wakafuata matamanio ya nafsi zao. Hao Mwenyezi Mungu anasema wataingia katika jangwa la moto wa Jahannam. Wanazuoni wameeleza kulieleza kundi hilo ni kundi la namna gani, ili sisi tupate kufahamu na ikiwezekana tujiepushe. Wakasema hayo ni yale makundi ambayo hudai kwamba wameamini, hudai kuwafuata mitume, lakini wanakwenda kinyume na yale wanaoyadai. Kama ambavyo mtu anasema yeye Muislamu, anampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaupenda Uislamu, lakini haswali. Na kwenye kila jambo badala ya kutanguliza imani yake inavyotaka, anatanguliza matamanio yake yanavyotaka. Kwa sababu kuna tofauti kubwa. Hatukatazwi kuwa na matamanio, lakini matamanio yetu yanatakiwa yatanguliwe na imani. Kwa hivyo watu wa namna hiyo wanadai kwamba wao ni waumini. Wanazuoni wanatuambia tunao katika kundi letu sisi Waislamu, wanaonyesha kwamba wao wanamuogopa Mungu, lakini wanafanya yaliyo ya haramu kwa kutanguliza matamanio ya nafsi zao badala ya kuangalia nini Mungu anataka wafanye na nini wasifanye. Kwa hivyo wanasema unawakuta wanafanya zinaa, wanakunywa pombe, wanatoa ushahidi wa uongo, wanacheza kamari, ili mradi yale yote ambayo yamekatazwa wao ndo wanayafanya, na yale yote ambayo wanatakiwa wayafanye hayo wanayapuuzia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaeleza baada ya wale watu wema waliopita, manabii na waliofata mwenendo wao, fakhalafa min ba'dihim khalfun, likafuata baada yao kundi adha'u salata, kundi hilo likawachilia mbali swala, wattaba'u shahawati, na wakafuata matamanio ya nafsi zao, fasawfa yalqauna ghayya, hawa wataingia katika jangwa la moto wa Jahannam.
Ukiangalia aya hii namna ilivyo, utaona kama inaeleza baada ya Nabii Zakaria mpaka Nabii Idrisa, baada ya pale na wafuasi wao ndo wanaelezwa kundi hili, yani kama kwamba hili ni kundi lilishatokea, lilishapita. Lakini kundi hili maana yake lilikuwepo wakati huo na lipo sasa. Kwa hivyo kila ukijikagua, ukijikuta umo kwenye ya kuacha sala na kupuuzia na kuitupa kwamba sio muhimu, ukijikuta umo katika kundi la kwamba ikifika pahala Mwenyezi Mungu anataka hivi na matamanio ya nafsi yako yanataka hivi, unatanguliza matamanio ya nafsi yako, ujue Mwenyezi Mungu atuepushe kwamba na wewe sasa umo katika kundi hilo. Illa man taba wa amana wa amila salihan. Kisha Mwenyezi Mungu anawatoa watu maalum ambao pengine nao walikuwemo kwenye kundi hilo, isipokuwa wale ambao watafanya toba kwenye yale yaliyowatokea, ambao walijikuta wameacha sala, wamefata matamanio yao, wakafanya maasi, wakarudi sasa katika kumtii Mwenyezi Mungu, kumwamini na kutenda mema. Hawa wanatoka kule, Mwenyezi Mungu anasema faulaika yadkhuluna aljanna, hawa wao wataingia peponi, Mwenyezi Mungu atawasamehe makosa yao, wala yudhlamuna shay'an, na wala hawatodhulumiwa chochote. Wamefanya makosa, hawakuswali, wakatanguliza matamanio ya nafsi zao, wakafanya mambo yasiyofaa, lakini wakajirudi, wakamuomba Mungu msamaha, wakatubia. Mwenyezi Mungu hapa anatuambia anakubali toba zao na hawa wataingia peponi. Ni kama maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoingia hapa aliposema, attaibu minadhambi kaman la dhamba lah, mwenye kutubu kutokana na dhambi anakuwa sawa na yule ambaye hana dhambi. Manake akitubia Mwenyezi Mungu anamsamehe. Lakini tulisema nyuma, toba ina mambo matatu yanashikamana na toba ndio ikubaliwe. Kwanza, kujuta kwenye kile ulichofanya. Pili, tunaambiwa alazmu ala adami alaud, kuazimia kutorudia tena kule ulikokuwa zamani. Na la tatu, kama ni amana ya watu, kurejesha kwa wenye amana yao. Kwa hivyo kundi ambalo Mungu anasema litaingia motoni, ambalo limekuja likaacha swala, likatanguliza matamanio ya nafsi zao, hawa wale watakaotubu kisha wakaamini wakatenda matendo yaliyo mazuri, hao wataingia peponi. Manake Mwenyezi Mungu atawasamehe na wataingia peponi na hawatodhulumiwa chochote. Kama ambavyo katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu kaeleza mtiririko kama huu, akiwavua watu ambao wao wamefanya mazuri, hawachanganyi na waliofanya mabaya. Kule amesema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wale ambao hawaombi pamoja na Mwenyezi Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, na wala hawaui nafsi ambayo Mungu ameharamisha isipokuwa kwa haki. Wala yaznuna, na wala hawafanyi zina. Kisha Mwenyezi Mungu alipokuwa anaeleza mbele kule akaja kuzungumza akasema, illa man taba, wale ambao wamefanya makosa wanaondolewa na kupata radhi za Mwenyezi Mungu ni kile yule ambaye atatubu, wa amana, na akaamini, Wa amila amalan salihan, na akatenda matendo yaliyo mazuri, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao Mungu atabadilisha yale maovu yao, atayabadilisha yawe mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye huruma. Tukifundishwa ya kwamba ukikosea ukatambua kosa lako, ukaomba toba, kisha haitoshi kuomba toba tu, sasa ukafanya matendo mazuri, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatueleza hapa hivyo sifa za kundi lililokuja likafanya mabaya, wale wataingia motoni, isipokuwa watu kati yao au kundi kati yao ambao liliwahi kutubu na kuamini na kutenda mema, au Mwenyezi Mungu atawasamehe na wataingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Aya ya 61 Mwenyezi Mungu anasema jannati adni, hiyo pepo mabustani hayo ni yale ya kudumu, allati wa'ada arrahmanu ibadahu bilghaib, ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidi waja wake wema. Innahu kana wa'duhu ma'tiyan, na wao walipoahidiwa wakaamini ilhali hawajaona, wameamini kwa nguvu ya imani yao, basi hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni yenye kuja, na wala Mwenyezi Mungu akhalifu ahadi yake. La yasmauna fiha laghwan illa salama, humo ndani watu wema wa peponi hawatosikia maneno ya hovyo ya kipuuzi yasiyo na maana kama vile ambavyo duniani yanapatikana, lakini watasikia salamu za wao kwa wao, salamu za malaika kwa wao, ambayo hali yote hiyo itawapa utulivu na amani. Na kupata utulivu, amani na utulivu ndio upeo wa mwisho kabisa wa raha ambayo mwanadamu anatamania kuwa nayo. Anaweza kuwa na vitu vyote, lakini kama hana amani na utulivu, basi hivyo vingine vyote vinakuwa havina faida kwake. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, na vile vile wao humo ndani ya pepo watapata riziki zao asubuhi na jioni, wakati wote, kwa maana ya kwamba watapata wakati wote, sababu wanatuambia wanazuoni wa tafsiri, huko hakuna usiku wala mchana, kwa hivyo watapata riziki zao wakati wote. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Kisha Mwenyezi Mungu anasema hiyo ndiyo pepo ambayo tumeielezea kwa sifa zake. Pepo hiyo tunawarithisha waja wetu waliokuwa wacha Mungu, waliomtii Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahir, waliomtii Mwenyezi Mungu wakati wa raha na wakati usio na raha. Hiyo Mwenyezi Mungu anasema aliposema nurithu, kurithisha, manake itakuwa haki yao hasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 63 ndio tunapoishia. Mwanzo anatueleza kundi lililofuata baada ya watu wema, na kundi lile likaenda kinyume na yale yaliyoasisiwa na watu wema. Lilipokwenda kinyume na kufanya tofauti na yale, kwa kuacha sala na kutanguliza matamanio ya nafsi zao, limekuwa ni kundi linalostahiki kuingia motoni.
Sasa kwenye kuiishi Qur'an, Mwenyezi Mungu alipotaja sala inaonyesha uzito wa ibada ya sala. Na kwa uzito huu sisi kwanza tuelewe uzito wake kwamba hakuna udhuru wowote maadamu mtu akili yake timamu wa kumfanya yeye asiswali. Maadamu una akili timamu, hujazimia kwamba umepoteza fahamu, basi sala unatakiwa kuswali. Ndio maana kuna sala hata ya mgonjwa hawezi kabisa hata kwa kuashiria, maadamu akili yake iko sawa. Sasa kwa uzito huu na sisi tubebe kwa uzito huo huo, kwamba hata alipotutajia hapa baada ya watu wema, kundi lililofata, moja ya dosari yao ya kwanza ni kuacha sala. Kwa hiyo sisi tubebe kwa uzito wake, na hivyo hivyo turithishe kwa watoto wetu na wale waliokuwa chini yetu waichukulie sala kwa uzito huo. Moja katika watu wema alikwenda mtu pale nyumbani kwake, akapewa habari kama kawaida vile, bwana, nimekuja, kuna kijana anataka kuunga udugu hapa kwako, kuoa mmoja katika binti zako. Shekhe yule akasema sawa, lakini ningependa naye aje nionane naye. Kwa hiyo akachukuliwa yule kijana akaenda pale, akatoa chakula wanakula naye. Shekhe akamuuliza, bwana, unaswali? Kijana akasema hapana, mimi sijaanza kuswali. Akamwambia, hujaanza? Kitu gani kinakusema? Bado sijaamua tu. Basi kwa hiyo shekhe akasema pale, bwana, jambo letu limemalizika, huyu bwana siwezi kumpa binti yangu kwa sababu haswali. Habari zile zilipozunguka zikafika kule uwani kule watu wakasema, he, anamnyima mtu kuoa kwa sababu ya swala tu. Kwa hiyo utaona swala imeonekana wao wameona ni kitu kidogo, lakini shekhe alielewa uzito wa ibada ya sala. Na sisi pengine tunachukua darasa kutoka kwenye aya hii, kwenye kuiisha Qur'an. Inawezekana wanatujia watu hao kwenye majumba yetu, unaletewa kijana na hupewi sifa ya sala. Sala huwa hahitaji. Utaambiwa bwana ana biashara zake, ana kazi yake vizuri, anatoka family yenye heshima, inafahamika na nini na kila kitu. Hayo ndio yatakayozunguka. Na hata wewe pia unapotuma watu kupeleleza, kwa sababu tunaambiwa ni wajibu na sisi tujiridhishe. Ndio maana unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoa akasema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluqa, akikujieni mtu ambaye nyinyi mmeridhika na dini yake, inaingia na sala, mmeridhika na tabia zake, fazawiju, sasa ndo mpeni mke. Kwa hiyo huku kuridhika kunapatikanaje? Lazima uchunguze, kwa sababu hata mtu akija kutaka kufanya biashara na wewe, si kwanza unataka kujiridhisha, unachunguza. Ukienda unataka kununua nyumba au kiwanja, kabla ya kununua unaogopa kuibiwa, unachunguza. Ukipelekwa siku ya kwanza na mwenye kiwanja, unakwenda unazungumza naye, unakubali, anakupeleka siku kwa mwenyekiti wa mtaa na nini, alafu unapanga siku nyingine bila ya kumwambia yeye, kimya kimya unakwenda ili kujiridhisha yule mwenyekiti ndiye kweli au alipangwa mtu. Kisha unaomba na zile karatasi unapeleka huko kwenye mamlaka kujiridhisha, huyu anataka kuniuzia ndo mwenyewe. Sasa utaratibu ule ule ndo tunatakiwa tufanye anapokuja mtu nyumbani kwako, sasa anataka kuoa binti yako, lazima ujiridhishe. Tunaambiwa wakati Wa Saidna Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, alikuja mtu hivyo, Saidna Umar akamwambia, itini man yaarifuk, niletee mtu anayekujua. Yule mtu aliyekaenda msikitini akamchukua mtu akamleta. Kumleta pale, bwana mkubwa yule akamuuliza, bwana wewe ni jirani yake huyu, unajua anavyoingia na kutoka? Akasema hapana. Umeshawahi kusafiri naye? Kwa sababu kwenye safari mtu ndo unamjua vizuri namna alivyo. Akasema hapana. Ushawahi kushirikiana naye kwenye mambo ya mali? Kwa sababu kwenye mambo hayo ndo uchamungu wa mtu unajulikana. Akasema hapana. Kama umekutana naye msikitini tu mnainama na kuinuka kwenye, akasema yeye. Akamgeukia yule bwana, sema nimekuambia niletee anayekujua. Sasa kujiridhisha huku ndo kwenye sura ya namna hiyo. Lakini mara nyingi hata tukituma mtu afuatilie swala la swala hili inakuwa sio sana. Unataka kujua tu ana kazi, maki asije kuwa anakuja kuoa kwangu kaniona nina kiduka hiki na yeye ndo anakitaki hiki hiki kiduka. Hebu fuatilieni jamani, huyu ana kazi, anakaa kweli, ana nyumba yake, asije kuwa tena kwenye kijumba changu anataka aje kukaa humu. Mara nyingi yanatizamwa hayo. Lakini hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hii inasema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, kwa sababu mali unaweza kupata, yani inaweza kuja na ikaondoka. Wangapi, na pengine na sisi tuko hapa ni mashahidi, waliooa hawana, lakini baada ya kuoa wakawa nayo tena kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ndio maana Mtume kalenga vitu viwili, na hivi viwili ifahamike lazima viwe pamoja, kwa sababu anaweza kukujia mtu ana dini kweli kweli, lakini tabia hana kwa ile dini yake, alafu ukija kuambiwa namna anavyoishi na binti yako au na dada yako unachanganyikiwa, ndo huyu kweli? Kwa hiyo utaelewa hikma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kataka vitu viwili viende pamoja, dini na tabia. Kwenye dini sala ndo inaibuka namba moja kule juu, na hapa ndo tunaona kwenye hii aya Mwenyezi Mungu anapoeleza kundi la watu waovu lililokuja, cha mwanzo alichokitaja adha'u sala, waliacha sala. Na tunaambiwa hivyo popote pale, ili sisi tuwe jamii ya sawasawa yenye nguvu, ni pale tutakaposimamisha sala kwa namna inavyotakiwa, mengine yatafuata. Kwa hiyo hilo limewekwa mwanzo katika kuishi Qur'ani, tujue kwamba ni jambo zito hii baada ya sala. Lakini kilichofuata cha pili, matamanio, kwamba kumbe tunatakiwa matamanio yetu yaongozwe na imani, yaongozwe na kumwogopa Mungu. Isiwe matamanio yawe mbele alafu imani ndio iko nyuma. Kwa hiyo unataka kufanya kitu unajua ni haramu, lakini umekitamani. Sasa unatafuta njia kwamba umpati shekhe akakutafutia tafutia aya hivi na hadithi zikahalalisha, hapo inakuwa matamanio yako mbele. Kwa hivyo lazima yadhibitiwe, na kudhibiti matamanio sio jambo jepesi. Na ukitaka kuona sio jambo jepesi, ndio maana Mwenyezi Mungu anatoa zawadi kwa mwenye kudhibiti matamanio. Kule sehemu nyingine amesema, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, ama mwenye kuogopa kisimamo na Mola wake kisha akaidhibiti nafsi yake na matamanio, fa innal jannata hiya al-ma'wa, huyu pepo ndo mafikio yake. Ili uone kudhibiti matamanio si jambo jepesi. Kwa hiyo ni kweli kwamba sio jepesi, na ndio maana kuna malipo makubwa. Tumetoa ule mfano alioueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye wale watatu watu waliofunikwa na jiwe pangoni, yule anasema kaajiri wafanya kazi, wakati wa kuwalipa mshahara wao yule mmoja kaondoka kabla ya kuchukua. Kwa hiyo akaona amwekee amana, yeye akapata mitihani akafilisika, ikawa hana mali aliyokuwa nayo nyumbani kwake zaidi ya ile amana, na muhusika hajatokea. Yeye mtu wa biashara akaamua kufanya biashara na ile amana. Kupitia amana ile, mshahara ule, Mwenyezi Mungu akambarikia, akarudi kuwa na mali nyingi. Sasa ana mali nyingi kupitia amana ile, mwenye amana katokea. Ala taarifuni, bwana mimi unijui? Sasa mimi ndio yule fulani siku ile niliondoka kabla ya kuchukua ile amana yangu. Sasa leo nimekuja naomba ile amana. Katika kudhibiti nafsi na matamanio na kumwogopa Mungu, akamwambia hivi vyote unavyoviona hivi vinatokana na ile amana yako. Yule akarudi, bwana usinitanie. Akasema hapana, sikutanii. Yule akachukua vitu vyote akaondoka. Na huyu bwana huku hakupata na mushkili kwenye moyo wake, hakupitiwa na chochote, moyo wake ukawa safi kabisa kwa ajili ya Mungu. Na siku ile ikawa ni moja ya njia ya wao kuokoka kwenye lile tatizo. Sasa kwenye kudhibiti matamanio kwa mfano huo, sio kwa kutafuta njia. Na tuliwahi kueleza hapa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja kaswalisha, sema ilikuwa swala ya alasiri. Alipomaliza akawahi kutoka mbio, sio kawaida yake, anawapangua masahaba, anatoka anakwenda nyumbani kwake. Wakaona si kawaida, baadaye wakamuuliza, ya Rasulullah, vipi? Akawaambia, bwana, dhakartu shay'an min tibrin kana indana, nilikumbuka nilikuwa na dhahabu alioletewa ya kutoa sadaka. Kuna mtu kaja akamwambia Rasulullah, bwana, hii dhahabu sadaka. Anasema nimekumbuka sikuitoa, nikawahi kurudi kwangu niitoe kabla jua halijazama. Tunapata fundisho hapo kudhibiti matamanio. Sisi unaweza kupewa kwa bwana, amana hii gawana na wenzio, na wale wote unaambiwa kugawana nao wapo, lakini unataka iwe kesho. Sasa ile kuvuta kesho, maana yake nafsi na shetani ndio wanakuchezea. Kwani siwezi kupunguza hii? Yaani unatafuta njia, unafanyaje? Inawezekana wewe ni muhasibu, pesa za mishahara ya wale wafanyakazi tayari ushapewa na unaweza kuwapa muda ule, lakini unaweza kuizungusha tu kesho kutwa. Anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kachelea, wala wale watu hawajui kwamba ana sadaka ya kutoa, lakini kachelea jua lisizame akabakiwa nayo. Kwa hiyo kudhibiti matamanio ni jambo zito, si jepesi, lakini malipo yake ni makubwa. Ndo hayo Mwenyezi Mungu anasema malipo ni pepo. Jambo la mwanzo atakalohesabiwa mtu siku ya Kiyama ni swala. Kikutwa swala imekaa sawa sawa, huyu mtu atakuwa amefaulu na ameokoka. Kwa hiyo si jambo jepesi. Mawili haya ni mazito, tuyachukue kwa uzito wake: ibada ya sala na kufuata watu matamanio yao bila ya kutanguliza imani na kumwogopa Mungu, kwa sababu matamanio mara nyingi yako pamoja na madhambi. Mmoja katika wanazuoni anasema hivyo kwamba matamanio ya nafsi maadhunubi yako pamoja na madhambi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hufati naru bishahawati, pepo imezungushiwa matamanio. Kwa hiyo kila ukifata matamanio yako ndo unasogea kwenye, moto umezungushiwa matamanio ndo unasogea huko.
Wa huffatil janna bil makari, pepo imezungushiwa yale ambayo mara nyingi hatuyapendi, yanaonekana mazito, kwamba alfajiri ile, lakini utoke hivyo hivyo ujizoezoe na usingizi unavutia sana, uende msikitini. Lakini moto umezungushiwa matamanio. Kwa hiyo moja ya funzo tunalolipata ni kupambana na kudhibiti matamanio. Kizazi hiki ambacho kimetajwa kwenye Qur'ani, na kama tulivyosema, wanazuoni wanasema usitizame wakati ule, imetajwa, lakini kile kizazi kipo katika zama zote. Sasa hivi wataalamu wanataja hivyo hizo generations, wanataja generation wanaita baby boomers. Hawa ni watu waliozaliwa 1946 mpaka na 64. Wengine wanaitwa generation X, hawa wa 65 mpaka 80. Millennials 81 mpaka 96. Alafu kuna hawa wamekuwa maarufu sana, kila mtu anataja Generation Z au Gen Z. Hawa ni wale waliozaliwa 97 mpaka 2012. Alafu kuna kizazi kinaitwa Alpha, hawa 2013 mpaka 2024. Wanasema hawa wanaoitwa Gen Z ndo kizazi cha mwanzo kukua wakiwa tayari internet ikiwa ni sehemu ya maisha yao ya kila siku. Wale millennials wamewahi kushuhudia kipindi hakuna internet, alafu ilipokuja mambo ya internet na wao wamo. Lakini hawa wa 2000 wa 97 mpaka 2012 wao toka wanazaliwa hayo mambo yapo, na kwa kuwepo mambo hayo kumewatengenezea tabia fulani tofauti na vizazi vingine. Kwenye tabia zile zinawafanya wateleze zaidi kwenye haya yanayozungumzwa ya kuacha sala na kufata matamanio ya nafsi zao, kwa sababu hawa Generation Z hawa wanaongozwa zaidi na kile wenyewe wanasema wana enjoy, they have fun, na kwamba kile anachotaka yeye kwenye nafsi yake, kwa nini asifanye? Kwa nini kuna sheria sheria? Na wewe ukiwa mzazi, hata ukiwa unampigia simu mara kwa mara anakasirika, mbona unanifatafata? Kwamba yeye aachwe, ana mambo yake, ana shughuli zake. Hawa wanawataja tabia zao, wanatamani kama inawezekana wafanye kazi, wanunue vitu, wapate wachumba na watengeneze marafiki huko huko online, kwamba wao maisha yao namna hiyo, na wanatumia muda mwingi kwenye simu. Inakadiriwa wakati mwingine kwa siku ukipiga hesabu unakuta mtu katumia masaa 7 mpaka 6 kwenye simu yake. Na hata wakitaka taarifa huwezi kuwapata kama hivi kwamba wako hapa wanataka kujifunza kitu hapa. Wao mambo yao yote wanajifunza online. Akitaka kusoma Qur'ani anasema anakwenda kwenye YouTube anajifunza huko. Akitaka taarifa yoyote kujua anatafuta huko. Kazi yao wakati mwingine wanahama tu kutoka kwenye site hii kwenda kwenye site hii, kwenye application hii anakwenda kwenye hii, kwenye social media hii anakwenda kwenye nyingine. Na mara nyingi wana kitu kinatengenezwa kinaitwa kama ugonjwa, kinaitwa FOMO, fear of missing out. Hiyo uoga wa kwamba kuna mambo yasije yakampita ndio unaomfanya saa zote anakuwa kwenye simu ana scroll kwamba siku hapa na jambo likampita.
Kuna habari gani? Nani kaonekana wapi? Kuna nini? Kwa hiyo saa zote hiyo scrolling ya kwenye simu ipo na haina mwisho kwake, kwa sababu asije akapitwa na jambo. Kwa hiyo yuko kitandani lakini ana scroll. Akizidiwa na usingizi, akiamka, kitu cha mwanzo ni kuvuta simu kwamba kuna kitu kimempita, anataka kujua kuna habari gani imempita. Tabia ile ndo anaita doom scrolling, na wataalamu muunganisha doom scrolling na brain rot, kwamba ile tabia ile inapelekea maradhi kwenye akili ya yule muhusika, inaondoa uwezo wake wa kufikiri na kupata maamuzi kwenye mambo, kwa sababu kila kitu chake kalalia huko. Siku hizi hata tukiulizwa hesabu ya 7 mara 8 kila mtu anavuta simu yake. Yaani ile mambo ya kufikiri na nini tena ya nini bwana, 7 mara 8 anavuta simu, 2 mara 3 anavuta simu. Kwa hiyo hawa, moja ya tatizo kubwa ni hilo kwa hali hii na tabia hii, vipi ataweza kushughulika na sala kwa namna ilivyotakiwa? Kwa hiyo ni lazima wewe mzazi ujue, wewe kijana ndo Generation Z mwenyewe ujue kwamba kizazi hiki kimetengeneza tabia fulani ambazo hazipatikani kwenye kizazi kingine. Sasa lazima uwahi kukimbia tabia hiyo isije ikakuzamisha, urudi kwenye illa man taba wa amana wa amila salihan. Unamuomba Mungu msamaha, unatoka huko. Tabia ya kwamba wewe ndo unatakiwa usikilizwe, tunao kwenye majumba yetu kwamba yeye lazima asikilizwe, yeye anachotaka lazima afanyiwe, na asipofanyiwa hapo panaweza pakawa hapakaliki. Wengine mpaka hujiua, kwa nini hajafanyiwa anachotaka. Sasa yote yanaingia kwamba Mwenyezi Mungu anatueleza kizazi kilichofuata baada ya Nabii Zakaria mpaka Idris. Kizazi kile kilikuwa ni kizazi kibaya. Adha'u sala, walitupilia mbali swala. Wattaba'u shahawati, wakafata matamanio ya nafsi zao. Kizazi hicho kikidumu namna hiyo, fasaufa yalqauna ghayya, watastahiki hawa adhabu ya kuingia katika moto, isipokuwa wale ambao watatubu wakaamini wakatenda matendo mema wakabadilika kutoka kule, hao Mwenyezi Mungu atawasamehe na watakuwa watu wa peponi. Kwa hiyo kwenye kuiishi Qur'ani lazima haya yote tuyabebe, na tunaposoma tufanyie kazi kweli kweli kwa kuelewa uzito wa ibada ya sala, lakini pia hatari ya kufata matamanio yako badala ya kuyadhibiti. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka hiyo matamanio yetu yakienda sawa na ujumbe aliyokuja nao ndo ukamilifu wa imani. Sema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka iwe matamanio ya nafsi yake yanakwenda sawa na ujumbe niliokuja nao wa kufanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Tuishie hapa, tutaendelea kwenye aya 64 naamini baada ya hapa, inayoanza wama natanazzalu illa biamri rabbik lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalik wama kana rabbuka nasiyan. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kuna maswali tuweze kujibu na kufafanua.
Mimi na swali.
Naam.
Leo katika darasa hii umetupeleka mbali sana na hii new generation Ambayo hivi sasa hivi iliyokuta hii teknoloji ambayo ipo ndio inazaliwa katika grupu hiyo, na huku maelekezo yako namna hii. Hebu tutafutie hekima yako mpaka uweze kubend ile new generation irudi kwenye upande huku ambao uliokuwa una maelekezo hayo. Na kama ulivyosema ni sawa, ni kweli, huwezi kumweleza kitu chengine chochote, lazima anaingia kwenye YouTube na anakuja huku, na huwezi kumpinga wala hakubaliani na wewe kwamba hiyo, kwa sababu hii ndo aliyoiona yeye na ndiyo iliyokuwepo na ndiyo inaotawala katika dunia. Na vile vile result zimepatikana kwa wanaofikiria kuwarejesha wale, wanapata muda mfupi wa kuishi kwa sababu wanatumia akili nyingi mpaka inastaki. Na wale new generation wale na wao wanatumia muda mwingi wa kutafuta hizi monopoly ambazo zipo nzuri zitawasaidia wao, wanapata muda mdogo wa kuishi kwa sababu maisha yao yote wanahangaikia mle. Sasa kwa nasaha hiyo, hebu tusaidie shekhi, nini tufanye? Manake hali hii imeshatawala. Hiyo ya kuoa tu ulioizungumzia hapa, in short, nafikiri kama utaifanyia research hapa, hakuna mtu hata mmoja unaweza ukampata mmoja ambaye anaulizia hilo swala la swala. Tufanye test hapa msikitini mzima, atokee mtu mmoja aseme kama mimi nilimrejesha mwanangu kwa sababu ya swala. Hebu anyue mkono hapa, yupo?
Nimekuelewa, maana sasa darasa umehamishia kwako. Ukisoma mtiririko huu ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea, utaona dawa ya haya ni kule mwanzo tunapomsoma Nabii Zakaria na wale wengine, tunajifunza sifa zile za wale watoto Mwenyezi Mungu alivyoziweka, kuanzia kwa Nabii Yahya. Unaona anasema kabisa, kwanza Mwenyezi Mungu anasema wa hanana min ladunna wa kana taqiya, sio mbali ya kuwa na huruma, lakini Mungu anasema huyu alikuwa mcha Mungu. Sijui unaona. Kisha wabarram biwalidayhi, alikuwa mwema kwa wazazi wake wawili. Sasa zile sifa ndo tulisema siku zile nyuma hapa kwenye kuishi Qur'ani, na sisi tupambane kuwajenga watoto wetu kwenye sura hiyo na hofu ya Mungu, kwa sababu ile ndio itakayomzuia. Lakini ukishika kiboko tu kwamba channel hii na hii pale nyumbani wasiangalie, si watakuwa watizami ukiwepo wewe, lakini ukiwa haupo. Kwa hiyo la mwanzo kabisa, wajibu wa kwanza juu yetu ni kuhakikisha sisi tunafundisha watoto wetu na kuwajengea misingi ambayo na sisi wenyewe tunajijengea ya kumwogopa Mungu, kufanya anayoyapenda na kuyaridhia, kuyakimbia asiyoyapenda na kuyaridhia, na kujenga huo utamaduni tulisema hapo wa kuzungumza na watoto wetu muda wote. Sasa inawezekana kipindi hicho kimeshapita kwamba hatukufanya hivyo na hawa sasa ni watu wazima. Wajibu wetu ni kuendelea kuwapa nasaha, kuzungumza nao. Huwezi kumshikia tena kiboko, lakini unazungumza naye, unampa nasaha, unamwambia haya ndio anayoyapenda Mwenyezi Mungu tuyafate, haya huku hayapendi tuyawache. Akifata fabiha wa neema, asipofata huna tena lawama, umetekeleza wajibu wako. Japokuwa inauma, ungependa mwanao naye awe mwema, lakini imefika pahala imeshindikana. We wajibu wako ni kumwombea tu na kuendelea kumnasihi kila akitokea. Muona Nabii Nuh mwanawe alipomwambia bwana njoo na sisi huku, mtoto akamwambia bwana usio na wasiwasi, mimi nitapanda kwenye mlima huku, hiyo gharika mi haitonikuta. Alipokumbwa na yale mafuriko, Nabii Nuhu kama mzazi sema Mwenyezi Mungu, mwanangu Unaona, innahu min ahli, huyu katika watu wangu. Mwenyezi Mungu akasema hapana, yule sio katika watu wako, matendo yake sio mazuri. Lakini mbele pana maneno yanashtua kidogo, kwa anamwambia mtume wake, inni a'idhuka an takuna min aljahilin, mimi nakulinda usiwe katika watu wajinga. Sasa inawezekana ukafika pahala mkahitimisha hivyo na mwanao, lakini wewe wajibu wako ni kuendelea kila mkikutana kutoa nasaha. Anaweza kuwa tayari na mambo yake, akikuona unatoka kule, anajua bwana anakuja huyu, akija tu hapa kwangu swala, anakukwepa huko, lakini wewe jukumu lako limetimia na hukati tamaa. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, lakini tumejifunza hapa uzito wa ibada ya sala. Kwa hiyo kama bado baba wako wengine nyumbani watu wanawafata, sasa anza kutizama na hilo. Inawezekana kule mwanzo hukutazama, sasa hivi tizama, huyu mtu anaswali. Tengeneza utaratibu ili ujiridhishe kwenye dini ya yule mtu na tabia. Maana nilisema hivyo vinakwenda pamoja. Kuna watu wanawatizama watu kwenye dini tu, wanawaozesha. Halafu binti akija kueleza mashaka anayoyapata, baba huyu, yani mzazi anachanganyikiwa, bwana, lakini mbona ndo huyu anatupa mawaidha hadi tunalia? Kumbe kasahau inatakiwa combination ya hivi viwili vyote ujiridhishe, dini na tabia. Anaweza kuwa na tabia nzuri sana, hana dini, hafai. Maana dini hapa inakusudiwa Uislamu. Anaweza kuwa na dini sana, hana tabia, hafai. Sharti akikujieni yule ambaye mmeridhika na dini yake na tabia yake, muozesheni. Na mkijiridhisha na hivyo viwili, Mtume anasema wa illa tafalu, alafu msipofanya itakuwa fitna katika ardhi na uharibifu mkubwa. Kwa hiyo huo ni upande mmoja, lakini jumla yake kwa aya hizi tulizosoma mwanzo mpaka hapa tunapofikia, unaona tunafunzwa kumjenga mtoto kwanza kwenye hofu ya Mungu, kwenye dini, na kwamba furaha yake ya mwisho kabisa ni kufanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu. Ndio maana umeona tumesoma kisa cha Nabii Ibrahim, mazungumzo yake na baba yake alivyokuwa, japokuwa baba yake hakuwa anafata upande wake. Lakini tumesoma kisa cha Nabii Ismail kwamba utii wake kwa mzazi wake kwa namna alivyojengwa vizuri ni wa hali ya juu kiasi kukubali kwamba baba yake amchinje, na bado akaambia mimi nitakuwa kwenye kusubiri baba, endelea. Na nikapiga mfano tukacheka kwamba hawa kwetu sio umchinje, ukimwambia umeambiwa umkate kucha tu, ugomvi utakuwa mkubwa sana, kwa sababu ikitokea umeingia chumbani kwake bila mwenyewe kumwambia, tayari ugomvi, una violate ile privacy yake. Haiwezekani mzee, haya mambo gani, unaingiaje chumbani kwangu tu? Sasa sikwambii umwambie bwana nataka kukata kucha.
Hata nyumba ya kwako.
Nyumba ni ya kwako ndio, lakini sema vipi bwana? Kwa hiyo kwa ujumla tusome zile aya za mwanzo, halafu tuje tuchukue na hii tuliosoma leo, utaona jawabu limo humo humo. Mungu atuwafikishe katika hili. Naam Sheikh. Kumbe ilikuwa hii baba, kumbe ulikuwa umeiona vizuri. Naam, wa alaikum salam.
Mfano mtu umri wake wote kapuuza swala na ashafikia hadi ya baligh na nini, swala zikampita pita kwa kiwango kikubwa, na pengine miaka miwili mitatu, akiamua kurudi zile swala zote atazatakiwa kuzilipa au ndo? Manake wengi wetu wanajua ile ndo sasa hivi ndo tunaanza upya, ni kwa hiyo yale yalopita ndo amepita tena.
Umesema vizuri, tutakuja kueleza namna wanazuoni wanavyozungumza hapo kwamba huyu mtu kwa miaka 20 hakuwa anaswali, mwaka wa 21 kaanza kuswali. Je, hizi za miaka 20 nyuma anafanyaje? Sawa. Sasa wapo wanasema kwamba anaanza hapa anaendelea. Wapo wanasema kila akiswali aswali na hizi.
Ile mradi tutakuja kuizungumza vizuri hapa kesho inshallah. Lakini la msingi kubwa hapa, alipogundua kwamba kakosea, akamuomba Mungu msamaha, akaamini, akaanza kutenda mema, Mwenyezi Mungu anamsamehe kama tulivyosoma kwenye ile aya, na kwa msamaha ule anakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Na hiyo ndio inakwenda vile vile. Unaweza kuwa we mtoto ukagundua kwamba mzee wako hakukujenga kwenye misingi ya dini, lakini wewe Mungu akujalia umekuwa na mapenzi, umeingia kwenye dini, basi huna sababu ya kuendelea kumfuata, kumwambia unaona bwana, wewe bwana ulikuwa hivi, ulikuwa hivi. Wewe sasa ndio una wajibu wa kutafuta lugha nzuri ya kumvuta na yeye aingie akae kwenye mstari wa sawa sawa. Wewe sasa una wajibu wa kuwalingania wale ndugu zako kwenye hiki ambacho wewe umekiona sasa, ili uwapeleke kwenye njia sawa. Tulisoma hapa nyuma, kama unakumbuka, Nabii Ibrahim hakumwambia baba yake wewe huna unachojua. Akamwambia baba, bwana, mimi nimepata maarifa ambayo wewe bado hayajakufikia. Sasa nakuomba nifate mimi kwenye haya niliyoyapata maarifa, nitakuongoza kwenye njia nzuri. Umeona? Lakini hakumwambia unaona, budia masanamu tu na nini, wewe bwana kafiri mkubwa hivi na hivi. Kwa hiyo tunajifunza namna hiyo ndo kuiishi Qur'an. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.